Hello guys, saseni, welcome back to my channel. Naitwa Susan Elia na Susan Chairlady. So guys, kitu ya kwanza sahii niko Kenya. So sahii at least nikileta story ya Kenya ni story yenye naweza fuatilia ama like story yenye iko huku Kenya ni kitu naweza fuatilia. So kuna hii family imenitafuta. Huyu ndo msichana wao anaitwa Rehema Rashid. Okay? Rehema alifika Saudi Arabia August. August, like August, yeah. Hii mwezi imeisha hapa juzi tu. Alienda Saudi Arabia August. Na Rehema akiwa na wiki moja kwa contract akatoroka, akajaribu kutoroka ambapo aliweza kushikwa akiwa na wiki moja. Akajaribu so akaweza kushikwa. Aliposhikwa akapelekwa kwa polisi, maanake walitaka kujua kwa nini akatoroka ama kwa nini anataka kuenda. Wakampeleka polisi. Alipopelekwa polisi wakaongea, akaambia mwajiri wake anatoroka kisa na maana kazi ni mingi. Mwajiri wake akakuwa ni yule mtu wa kuongea hivi, wakasikizana, atamuongezea salary. Okay? Ako na wiki moja Saudi Arabia, nimewaambia hivyo, igama yake haijatoka na ametoroka. Bosi wake akaenda polisi wakasikizana, anamuongeza salary, anamuongezea salary ya 150 afanye kazi kwa ile nyumba. Rehema akakubali. Kukubali, kesho yake bosi wake wakarudi kwa nyumba. Kesho yake bosi wake akaamka mapema sana aende aangalie Rehema ndo aweze kumuonyesha zile kazi anafaa kufanya. Kitu ya kwanza, kuna mtoto kwa ile boma, mtoto alikuwa aende shule. So alikuwa anaamka Rehema atayarishe mtoto aende shule, ndo naye mwajiri wake ajaribu kuonyesha Rehema zile kazi anafaa kufanya, ndo at least aache kuona zile kazi zikiwa mingi. The funny thing, boss wake kuamka hiyo mapema akienda kuangalia Rehema alipata already ametoroka usiku, hakumpata kwa ile nyumba Rehema. Boss wake venye alimkosa, kitu ya kwanza alipigia polisi simu na akapigia ofisi akamwambia, msichana tumekuwa jana akitoroka, nikamwongeza iko hivi na hivi na yuko kwa nyumba yangu tena. Okay, huyo msichana ametafuta Saudi, hapatikani, hapatikani, like wamejaribu kumtafuta, boss amejaribu, ofisi inafuatilia, hapatikani. So as I'm doing this video, nafanya hii video juu ya Makemboi. Mnasemanga, "Oh, Susan anapenda kuingilia Makemboi." It's okay, wacha niwaingilie tu for the time being, okay? Acha niwaingililie tusaidie wengine. So if we ni Kemboi and you know this lady, if at all ni wewe ulimtorokesha, manake kutorokesha mtu wa wiki moja ni kumaanisha ni mtu mlitoana Kenya, ni mtu mlikuwa mnajuana vizuri mkiwa Kenya, na ni mtu mlikuwa mmeplan vizuri, na alikuwa anatolewa mbali sana. That's why yule driver hakumuacha even mchana after kusolve everything. Yule driver aliweza kungojea Rehema hadi usiku watu wakalala, akaweza kumtorokesha. Kindly siwaambie ati mutoe kwenye yako kama unamjua and tafadhali share the video. Siwaambie mtoe Rehema kwenye yako arudi kwa boss wake ama ajishikishe ama arudi kwa ofisi. Tafadhali ambieni tu Rehema if utamuona apigie mamake simu. As I'm doing this video na nitafuatilia hii story, nikipata time nitaenda kuona mamake. Nikifanya hii story, mamake ako hospitali, ako ICU. Okay? Mamake ako ICU. Ako ICU na if anaamka pale na before aingia ICU, kitu alikuwa anasema ni "Nitafutieni mtoto wangu arudi Kenya." Mamake ako mgonjwa, kisa na maana mtoto wake anauliwa Saudi Arabia. Okay? Like mamake tu anaona like Rehema anauliwa Saudi Arabia. The reason yenye nawaambianga you guys before tufanye vitu zingine tukumbuke watu tuliacha Kenya. Unatoka Kenya umeacha mzazi wako ana struggle and then unafika hapo unaanza stori zingine za kufanya vitu zingine ambazo zitaumiza mzazi wako zaidi. Zitakuumizia mzazi zaidi na zaidi. Huyu Rehema alikuwa ameacha watoto wawili na alikuwa ameacha mamake. Sasa mamake ni mgonjwa, watoto wanaangaliwa na majirani. If you know this lady ama tuwe ni Kemboi na umemuona mahali ama if una host Rehema ama unafanya kazi ama umemuona tu kwa dalala mwingine, kindly hii video imfikie aweze kurudi Kenya, not even kurudi Kenya, achukue tu simu apige mamake aweze like kupewa hiyo ripoti ama apige simu aweze kuongea na mamake. Maybe hiyo kuongea tu na mamake, mamake ataweza kupona, ataweza kutoka ICU, na pia wale watoto wake wataacha kuteseka. Pia wale watoto wake at least wanaangaliwa na majirani, maybe wataacha kuteseka juu ya hiyo. So guys, nitaweka picha yake hapo, if at all you know her, mwambie mfikishieni hii ripoti.
Sana sana kwa magrupu za Makimbi, because I know alitorokeshwa na mtu mwenye anamjua vizuri sana vizuri sana, na sijui kwa nini mnakimbilia kutorokesha someone new. You guys, mtu ako na wiki moja Saudi Arabia ameona shida gani? Tuambieni, tuongeeni tu kweli. Mtu ako na wiki moja ameface shida gani kwa Mwarabu ambayo ye mwenyewe angevumilia ama ilimfinya kiasi ya kwamba angetoroka mwezi wiki moja, not even a month, not even 2 months ama 2 weeks, one week. Unasema umeumizwa kwa Mwarabu hadi kazi uwezani, unatoroka. Wiki moja ushaanza kuruka kwa ukuta za Mwarabu ukitoroka. You guys, kwani hampendi familia zenu? Hamujipendi wenyewe ama mnakuanga na plan gani? Plans zenu zinakuanga gani? Share the video if unajua huyu mwanamke ama if uko kwa group ya Makemboi, na in case upate report yoyote guys, unaweza ni DM kwa TikTok, unaweza ni DM kwa Messenger ama kwa IG. Najiita tu jina moja Susan Elian. Okay, thank you so much for watching. Bye.